Wakenya, leo ndio ODM imekuwa na rally kamilifu. Leo ndio Winnie Odinga amepeleka rally ya ODM Kibera na akapeleka rally ya ODM Kamukunji. Nataka kuambia hivi, ODM bila Babu Owino na Edwin Sifuna sio ODM. Hiyo ni ODM balaa. Hiyo ni ODM yenye haiko, hiyo ni ODM fake. Rally yenye ilipelekwa Kamukunji juzi, hiyo ni ilikuwa rally fake. Leo ndio Winnie Odinga amedeclare ya kwamba yeye ndio ameshikilia ODM na hii ODM bila Babu na Sifuna, hiyo sio ODM. Na akasema ya kwamba wenye wanataka kufukuza Babu Owino na Edwin Sifuna kwa chama, hao ni watu wenye wanataka kuuza chama. Na Winnie Odinga ameongea mambo yenye inaguza wananchi ya kawaida. Na Winnie amesema vizuri ya kwamba baba alisema ya kwamba tunakaa kwa broad-based government hadi 2027. Beyond 2027 tutajipanga. Na Winnie Odinga ameongea na Winnie Odinga amesema ukweli. Wenye walikuwa wanasema ati hakuna mtu atakanyanga Kamukunji. Kwani Winnie Odinga leo alikuwa wapi? Winnie Odinga leo alikuwa wapi? Alafu leo ndio nimeona watu, umati ya watu, watu wenye walikuwa wanafuata baba leo wote ndio walienda kwa hiyo rally. Leo ndio nimeona rally yenye inakaa tu rally ya baba Raila Amolo Odinga. Leo ndio watu wameongea vitu yenye ina touch mwananchi. Hadi nikafeel ya kwamba baba ni kama baba bado ako uhai.
Hamnitishi.
Hamnitishi.
Na alianza hiyo nyimbo na methali.
Hamnibabaishi.
Akasema hivi, vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini?
Peni mbili Vitanifanya nini mimi? Zitakufanya nini wewe?
Hamnitishi, hamnibabaishi.
Wakutishie kama nani na umevaa kofia ya baba? Wanakuja kwa chama ya babako wanakuvuruga kama nani?
Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mengi.
Fossils. Fossils. Mbona nimevaa orange? Orange ya baba.
Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili.
Baba. Hey. Nini ka happen na dereva?
Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia.
Eh, yes. Bahati mbaya dereva na roho yake ikae pema peponi.
Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande.
Ehe. Ndio hiyo confusion. Confusion Karole.
No, no, because after listening to Winnie Odinga today, I am convinced. I am now convinced we are not doomed forever. I am now convinced the future is still bright. After listening to that lady today, oh my goodness. Winnie Odinga amesema you cannot copy paste Baba. Period. You cannot copy paste. Ai. Na akasema hao watu wako hapo mbele wenye wanajifanya fanya wanaweza weka watoto wa baba huko nyuma, waache kimenyo na kimbeshmbesh. Mwache ki, you know.
Na baba hakutuacha broad base.
Bas. Na akasema mpaka hao watu wanashinda akisema baba aliniambia, baba aliniambia, hiyo ni kukosa adabu.
Adabu.
Sasa ujue kuna mtu mwenye ameambiwa hana adabu na tena side nyingine akaitwa mshenzi.
Babu.
Ai. Mpumbavu kona ingine. Sasa yo Winnie Odinga. Because I'm telling you guys, the spirit of Baba lives on. As long as we have Winnie Odinga, the spirit of Baba lives. Away. Anyway, Jacob Jidweri, Baba, we, one time. It's getting real by the day. It is getting. Why? Kuna mtu sahi ana drive huko. Aya baeni. One time.
Breaking sasa tunaweza kuthibitisha kwamba si mpasuko kwenye chama cha ODM tu, bali pia kuna mpasuko kwenye familia ya Jaramogi Oginga Odinga. Hii ni baada ya Winnie Odinga, mwanawe Raila Odinga, kusema ya kwamba hakuna anayeweza kufikia uongozi wa babake kwenye familia na pia kwenye chama cha ODM, maneno ambayo ilionekana kuelekea kwenye babake, si babake, yani uncle.
Hello.
Hello.
Vijana ya nani? Na ukiona tumekuja usiku wa saa hii, kuna ma-update baba.
Yanatembea. Jua kuna mambo baba. Eh.
Sasa ODM imepata sura mpya.
Eh. Sasa tuko na ODM mpya.
Wachana ile yenye imegawanyika kule.
Wachana na ile ya kina Oburu.
Hata kwanza leo Oburu ati amekuwa na mkutano Kakamega. Tena Kakamega yenyewe tena imepasuka.
Imepasuka. Hey, hiyo si ODM.
Kakamega kumekuwa tena na mikutano ngapi?
Mbili.
Nani amekuwa na mkutano wa former governor Oparanya?
Yes.
Amekuwa na yake Butere. Aya, Fernandes Barasa tena amekuwa na ya Sasa Kakamega ODM Imegawanyika na hatuitaki huko.
Fernandes na yake. Imegawanyika. Si tulisema Western tunaachia.
Western tumeachia Natembeya.
Yeah.
Sasa kuna tena leo mkutano kubwa imetengenezwa pale Kibra.
Yeah. Winnie Odinga.
Winnie Odinga na Junior. Mlidharau Junior.
Saini kumoto. Ulisikia vile Winnie alisema?
Winnie alisema mwezi copy paste baba.
You cannot copy paste baba.
Ati ule mwenye mradi mnaweza watu mwingine ati muweke hapo ati mumuite baba Hakuna.
Alafu akasema baba, wenye mko mnasema ati baba alisema.
Aliwasema.
Alisema akiwa wapi? Kwa sababu Winnie amedhibitisha, na Winnie ndiye alikuwa na baba mpaka dakika ya mwisho.
Dakika ya mwisho.
Amesema baba alikuwa akitaka kusema kitu anakuja kuambia wananchi.
Wananchi
Sasa nyinyi mketu hapo wamewapiga tena.
Leo amewapiga tena.
Leo na amepigwa.
Na hata Sifuna mwenyewe tena amesema
kwa mtandao wake wa kijamii, You cannot copy paste baba.
dakika 5 zimeisha. Who told you?
Sasa Who told you?
Tena Sifuna anasemanga who told you?
Who told you?
Sasa Sasa Sifuna, sasa tumepata sura mpya ya ODM.
Na ndio SG. Tumepata Sifuna, Babu Owino, Winnie Odinga Junior, Sasa na wengine kina Osotsi.
Babu Junior. Osotsi.
Sasa timu ni mpya.
Sasa timu ni mpya, achana na wale wa tumbo.
The ODM real iko na Sifuna, Babu Owino, Winnie Odinga, Raila Junior Osotsi na wananchi.
na wananchi. Bas.
Hey!
Sasa wale wenye walikuwa wanazunguka na tumbo Usisahau na mama.
na Mama Ida Odinga usisahau. Hey.
Sasa sura ya ODM imepatikana.
Chama kiko Ndani ya party leader atakuwa maybe tutaongea hiyo mambo ya party leader.
imara. Sasa juu tunaenda NDC na amesema NDC Amesema tunaenda NDC.
NDC, hey, itakuwa moto. Oburu Odinga nyumbani.
Nyumbani. PO Box.
Home. Mambo imechemuka.
Gladys Wanga
nyumbani.
Junet Mohamed. Na kuna Hiyo ria ndiyo imekwenda juu kati naongelea sasa familia Odinga.
Suna. Ai, sasa hizi ndio nakwambia Okech.
Yaani aongee sasa.
Okech wala sasa wewe ulisema ati baba alikwambia kama nani na wewe alikuwa adopt.
Okech sala.
Sasa hivi Winnie Odinga amesema baba hakuambia mtu yeyote.
Yeyote.
Na angetaka kusema angaambie Winnie Odinga ama akuja kwa public aseme. Ama ambie Sifuna.
Na huyo Oburu mna push push.
Wewe
Mtauya yeye kwa stage siku moja.
Wewe. Yewe.
Wewe, your twin brother,
Twin brother.
Kubafu. Yes.
Hello.
Ndao sisi.
Wanatembea wenyewe.
vijana yake Sasa ODM imepasuka vibaya sana.
Imepiga tu pa machungwa huku na huku.
Lakini sasa si mmejua mahali pa watu wa tamaa, watu wa tumbo.
Imepasuka, lakini kuna supu hiyo, unaona hiyo utamu ya machungwa. Iko upande moja.
Kuna wenye wameenda na maganda, na utamu.
kuna wenye wameenda Sasa hiyo utamu Lakini kumbe nanga wale alisema tu utamu iko kwa mama.
iko kwa kina Winnie Odinga.
Ndio nimejua jana.
Tumejua jana.
Iko kwa Winnie Odinga.
Winnie Odinga ametoka na uzuri yote ya ODM.
Sasa yeye Sifuna, Babu Owino, Osotsi na na wananchi Kwa hiyo sasa ndio ODM strong.
na wananchi wako pale. Hiyo ndio ODM strong.
Lakini hiyo Oburu Odinga hii.
Hiyo ingine ya Oburu Odinga hii.
Yenye ana hold mikutano mbili yote anakula huyo.
Ya huyu Huyu jamaa, acha tuniwaambie ukweli. Raila hata kwa elewana na Oburu Odinga wakati. Sasa Oburu Odinga, mambo yako luwele.
Wele.
Wewe kuishi.
Wewe yako Sai chama ni moja.
tumemaliza namna hii. Chama ni moja.
ODM.
ODM iko kwa mikono ya Winnie, na Winnie amesema tunaenda kwa uchaguzi.
Wa uchaguzi ADM.
Tutaangusha Oburu Odinga
asubuhi na mapema.
PO Box ata
My people, the spirit of Baba is back. Huyo ni Winnie Odinga anaongea hivi. You cannot copy paste Baba. And I'm like, yo. Sasa hapo penye alisema about Sifuna na Babu Owino ndiye alivunja watu magoti kabisa. We anyway, aluta aluta, sisi ni macho tu.
Leo Winnie Odinga alikuwa na meeting na rally pale Kibra, na wacha nikwambie, this lady ako on fire. Yaani huyu ameshinda hata wale watu wa ODM. Huyu akishikana na Sifuna na ashikane na Babu, yaani nakwambia hii itakuwa sasa the real force. Alafu waone venye sasa wanashikana na kina Ndindi Nyoro, Peter Salasya and the young youths leaders. Nakwambia hii itakuwa moto. Hii imeshinda ile ya wale watu huko nyuma, mbona ambebi mkono? This lady has the aura, but watu wamemunderrate kwa sababu yeye ni msichana. Watu wanaosemanga tu sijui Winnie Odinga angekuwa mwanaume angekuwa, hata Winnie Odinga is great. Leadership yake ni great. Sijui mbona hata watu wa ODM wanamwandamine, but she's a great leader. According to hiyo rally yake imeshinda ile ya Kamukunji grounds very very far. Ile ilikuwa chaotic and very disorganized. Hii ilikuwa sawa. Watu wamemrespect, watu wamempea focus and watu wanamsikiliza vizuri as Raila's last born and daughter. Winnie Odinga, that's great. Tafuta Sifuna, tafuta Babu Owino, tafuta Ndindi Nyoro. This is the kind of leadership tunataka, si ile ya wazee.
Winnie Odinga. Salam guys. Name of the day, Winnie Odinga. I like. I like. Tick. Check. Approved.
Now, before I say anything else, let's talk about Junior. I am actually liking Junior. And I actually liked the first time when watu walikuwa wanaambiwa asiende Bondo, asiende Bondo, and Junior said, yo, everyone is welcomed here. Now, the most emotional part for me, I don't want to cry, but it was so beautiful watching Junior welcome his little sister on the stage. And that is actually one of the lessons that people need to learn. Not everyone must shine, and it's okay at times to be the force behind the person. Akimuita mtoto wa baba, mheshimiwa. Junior, you've earned my respect.
History is about to repeat itself. Saizi umeona Winnie Odinga ameamua na yeye kupasua ODM na kwenda na mrengo yake. Sasa it is now scramble for nani atakuwa Luo Kingpin. Na nakwambia kwa nini history hujirepeat. Wale walikuwa hapo kitabu na wenye we are interested na history, tumekuja kurealize that Raila Odinga had to do the same, ndivyo achukue Ford kutoka kwa baba yake by force. Yaani achukue Luo Kingpin ama uongozi wa Luoland by force kutoka kwa baba yake. So na yeye Winnie Odinga amekaa chini akaona kuna watu wamekuja hapa wanataka kuchukua ODM, wamechoka, ni wazee, lakini yeye hata nyamaza hivyo. That's why wakiwa na ndugu yake wamekimbia kwenda ku prove wrong, kwa sababu ukiona wakati wamekuwa huko, hiyo mkutano ya ODM ilikuwa sponsored na serikali na ilikuwa na anything, na uliona attendance haikuwa mzuri, hata venye walikuwa wanajaribu kuongea ni kama ilikuwa na struggle sana. So Winnie ameenda huko later ndivyo our prove wrong. Na nikwambie the material ya Winnie Odinga ndio material ile ya Raila Odinga. Ukiona maandamano zote Raila ameaienda, hajawahi kosa msichana wake. So Winnie Odinga is more strong na resilience kuliko aniko yake. So that's why it is very interesting kuona in the next few days what will happen to ODM, which I believe sasa hii mrengo ya kina Sifuna, akina Babu Owino, akina Winnie Odinga, it will take the day. Itachukua siku na itaharibu mahesabu zote za William Ruto. So it's a matter of days. So ikiwa uko hapo unataka kuanza kutengeneza content zako, wewe ni aspiring content creator, kitu moja inafanya content iende mbali sana ni kuwa na sound mzuri. So ikiwa unahitaji hii microphone, hii ni microphone ambayo ina operate na simu zote ziko na charger ya type C. So ukihitaji nipigie simu, nitakufanyia delivery countrywide, nauza 3,500.
William Ruto, let me tell you this for free, without payment, for free. Unaona huyu dada, unaona, are you seeing this lady Winnie Odinga? This daughter of Raila the late. Unamwona? Hata ukiwa na yeye peke yake, wachane na Mbadi, wachane na Oparanya, Joho, wachane na this Opiyo Wandayi, wachane na Wanga, wachane na Junet, Kaluma na hiyo timu. This lady is more of Raila. And the ground, the people she resonates with, they believe or they are convinced this is Raila Odinga. Huyo ni yeye peke yake nimesema, the lady Winnie. You bring in Sifuna, you bring in Babu Owino, au watu wengine wote ukae na wao, au viongozi wengine wote ukae na wao. Though that is zero, zero work. Imagine sijamtaja Orengo kwa hii pande ya akina Winnie, akina Professor Anyang' Nyong'o sijamleta pande hii, akina Otiende Amollo bado sijawataja pande hii. Yani today in Kibra, look at the crowds Winnie Odinga received. Ukisikia Winnie amepomoa Oburu mwenye unamtegemea wewe, amebomoa akina Junet wote, akina Wanga wote in a single 10 minutes.
Na hajapata nafasi ya kuongea. Sasa kuna tsunami inakuja. Let me tell you, you not put ODM together. Let me tell you that for free. ODM huwezi weka pamoja. The only people with ODM right now as I'm speaking, Babu Owino, Winnie Odinga, Sifuna. Those three guys, they also appeal to the youths in the ODM wing. Kumbuka, kumbuka uliharibu Mount Kenya. Hapo mahali ulikuwa unategemea wakati baba alikufa. Hii unang'ang'ana nayo, these are individuals. The institutions, the ODM institution ama fraternity is in Winnie Odinga, it is in Sifuna and Babu Owino. Get it right. One term remains constant. Nothing will change. In this, we are not talking about Riggy G, we are not talking about Dr. Fred Matiang'i, we are not talking about Kalonzo Musyoka. Hawa wajamaa watatu hapa, Winnie, Babu, Sifuna, you utatoil. You are going to moil. It's not easy. Utamwaga mabilioni kwa mabrokers wa ODM. But the people will be with these three guys I've told you. Mimi nikiongea kama Enruche, nimefanya enough research. Hiyo nimefanya udadisi wa kutosha na ninajua William, you not nini penetrate come 2027. You won't penetrate. I'm telling you this. Eti sasa ukalishe Oburu Odinga as the image, as the face of ODM. Someone is cheating you. Oburu Odinga is an non-starter. I can tell you here. Can't match Raila Odinga. Huyu mtoto wake Winnie hata ungembeba peke yake hivi. I'm telling you, inge create more impact. Lakini sasa I told you, bright, intelligent young people with the future, they can't work with you. Wenye wanaweza fanya kazi na wewe ni wale watu hawana mwelekeo mahali wanaenda, na wenye wa kununuliwa, wenye kazi ama those who can be threatened or intimidated. Nothing else. Nimekuambia mapema, subiri utaona the next episode venye nakuja.
Breaking news. Yaani ODM imechanganyikiwa. Oburu Odinga alitoka Nairobi na helikopta. Hiyo helikopta imeland kwa boma ya nani? Boma ya CS Oparanya. Akakula pale ka breakfast kake vizuri. Akaambia Oparanya, sasa sisi tuende tuone huyu Fernandes Barasa huyu. Huyu tuende tumpige kipindi. Tumwambie yeye ndio chairman wa ODM Kakamega. Wakatoka tu vizuri na Oparanya. Wakafika kwa mkutano. Eh? Alafu sasa Oparanya akakaa kidogo, akakaa kidogo, kwa sababu walikuwa wameelewana. Sisi tufike hapa, huyu Fernandes adhani sisi tuko kitu moja. Eh? Kakamega ODM imegawanyishwa tu katikati. Kwa sababu Oparanya amehama na watu wote. Mkutano inaendelea na Oparanya ashaenda. Akaenda na viongozi wengi sana wa ODM wakatoka kwa mkutano wakaenda. Eh? So Barasa yeye akabaki na kina Junet na Oburu. So Oburu anasema mimi nimekuja hapa na Oparanya na ninataka aseme yeye pia anaunga Barasa akuwe chama la ODM. Aya, nataka aseme na mdomo yake. Wanaambia Oparanya alienda, hayuko hapa, alienda mkutano mwingine. We ODM tulisema Kakamega imeisha. So group ya Oparanya na Bi Nabwera hao wako na mkutano yao ya delegates Kakamega, maeneo tofauti. Oburu Odinga naye akaachwa akidanganya Barasa hapa Kakamega. So Oburu anadanganya anadanganya Barasa na watu hawako. Watu wenye wamebaki pale ni goons. Wale wenye wanachant two term, two term broad based. Hao ndio wamebaki pale wenye wamelipwa pesa. Lakini watu wengi wameenda na Oparanya. Hey. Mchezo iko ODM ni katikati hivi.
Tunauliza Winnie.
Hakuna mtu atatolewa kwenye hii chama.
Winnie, sema.
Hakuna siku baba aliwahi Eleza anybody atoke kwenye hii chama.
Hapo Winnie.
Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama.
Winnie, you are saying the right.
Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama?
Winnie sema.
Hii chama ni ya wananchi.
Winnie wachi.
Tukitoka wananchi wanaenda.
Si ndio?
Leo naleta greetings kutoka mandugu zangu Babu Owino.
Kiongozi.
Na katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna.
Hapo sawa.
Tuko pamoja, msijali.
Hey.
Tutakuja hapa na wao hivi karibuni.
Mdonge.
Although I differ with Winnie Odinga politically for now, because I am a William Samoei Ruto supporter, but truth be told, this girl is massive. This girl is a real replica of Baba Raila Amolo Odinga. I watched this girl today in Kamukunji grounds, and ladies and gentlemen, that is the right way. That is how Raila Amolo Odinga was. No banners, no nothing. The crowd was organic. So Winnie Odinga, keep on pushing. But right now, sisi ni wale ambao baba aliacha kwa William Samoei Ruto. Maybe after William Samoei Ruto, we will reconsider and see if we can support you. And of course, after William Samoei Ruto, Winnie Odinga, we will support you.
We, hii chama yetu nayo sasa imekuwa ngumu kuielewa. Chama ya ODM imekuwa ngumu kuielewa. Yaani just imagine, out of nowhere, sikuwa najua hata hii plan. Out of nowhere, Winnie Odinga na Raila Odinga Junior wako pale Kamukunji na wana engage the people. Hii Kamukunji moja yenye Oburu alikuwa juzi na waku attend, leo wao wenyewe wameplan mambo yao na wakafika pale na wakafika hapo wakaanza kuongelesha watu na wameplan event yao na it's a very successful event, inaendelea vizuri. Na kitu imenifurahisha na hiyo event ni kwamba kila mtu amepea watu microphone. Iko kama Jacaranda, iko kama bunge la wananchi pale Jacaranda, iko kama bunge la wananchi ile ya Jeevanjee, iko kama bunge la wananchi yoyote, iko kama live ya El Chulo ambayo tunapeanga watu chance ya kuongea. So nimegundua bana, watu wameongea, kila mtu amepewa microphone. Watu wameongea, wamesema broad base bila maji sijui ni tawe hiyo. Watu wameongea hapa na pale, mwingine ameuliza where is Ababu Namwamba. Yaani microphone imepeanwa kwa kila mtu, mtu wa hapo chini wamepewa microphone na wana express their views, na hizo views ziko uploaded online na tunaziwatch. Kama unataka kuwatch na unataka kufollow vitu ambazo zimefanyika pale hivyo, mi huwa na recommend Lightcast Media. Huwa na recommend Lightcast Media TV kwa sababu wana uploading video kama hizo zenye zinahusiana na ile political events zenye zinafanyika across the country. So mfike pale hivyo muone kile ambacho Winnie Odinga na Raila Odinga Junior wamefanya pale Kamukunji, kwa sababu ndugu yao nini, anko yao akiwa pale Western, akiwa anaendelea kunini mambo ya ground huko Western, wao wenyewe wameweza kufika pale Kamukunji na wamesema ya kwamba wanataka kusikiza ground kivyao. So sijui mbona kuna hizi tena sasa, kuna hii kichwa fulani ya ODM ya kina Winnie imetokea. Kuna ile kichwa ya Oburu inaenda hivyo, kuna kichwa ya Winnie imeenda hivi, kuna ile kichwa pia ya nani ya kina Sifuna inaenda hivi. So kuelewa chama ya ODM itakuwa very hard, itakuwa ngumu sana. Kama sisi wanachama wenyewe hatuielewi, sasa wewe niambie mtu wa DCP utaielewa kwa nini? Utaielewa aje kama sisi wenye ODM hatuielewi, watu wa DCP wataielewa aje? So imekaa mbaya my friends, lakini tafuta hiyo engagement. Ni event ambayo haijakuwa popular ile design fulani, haijakuwa public ile design fulani, lakini angalia Lightcast Media TV utaipata pale hivyo. Watch hizo video zote na ukuje tu engage tuone direction gani ODM inachukua, kwa sababu mimi nimeshangaa sana, sikuwa najua kitu kama hii inaendelea, lakini nishajua inaendelea. Na hii video nimerecord at the time, lakini nitaipost baadaye, lakini hata hiyo baadaye itasaidia kwa sababu hizo videos zitakuwa pale hivyo. ODM kunaendeleaje huko? Kunaendeleaje huko bwana? Na usikuwe unakosa kujoin live yangu. Live yangu tuna discussing hizi vitu zote. Asanteni sana.